Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, viongozi wenzangu wa serikali na vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kwanza kukushukuru sana kwa uongozi ambao unaendelea nao wenye kuacha alama. Mheshimiwa Rais, utendaji wako unagusa kila jamii, kila rika, lakini pia unagusa wananchi wa kila hali. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kukupongeza sana kwa ziara yako yenye mafanikio makubwa uliyoifanya hivi punde ya Kusini, ambayo imetoa miongozo, imetupa nyenzo za kufanya kazi, imetoa miongozo ya uadilifu, kufanya kazi kwa bidii, na umetoa miongozo ya kututaka sisi viongozi wa kuteuliwa kuwa watumishi wa wananchi. Mheshimiwa Rais, miongozo hiyo imedhamiria kugusa maisha ya wananchi wa kawaida, lakini kila Mtanzania kwa ujumla, kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya Mheshimiwa Rais ya kupeleka fedha nyingi za miradi mbalimbali katika kila kitongoji, kila kijiji, kila halmashauri, kila wilaya, kila mkoa. Ni dhahiri kabisa Mheshimiwa Rais, sisi kwa nafasi ambazo umetukasimu tuna kila hali ya kufanya kazi kwa bidii, na naomba tukuahidi Mheshimiwa Rais kwamba tumekubaliana tutafanya kazi usiku na mchana kuwatumikia Watanzania ambao wana uhitaji mkubwa sana wa kusikilizwa maoni yao na kutatuliwa kero zao. Mheshimiwa Rais, miongozo hiyo ndio dira na nyenzo ambayo sisi wasaidizi wako tumeibeba, na tutahakikisha kila mmoja wetu anawajibika kwa namna ambavyo wewe Mheshimiwa Rais ndoto zako kwa taifa letu unataka kule kutufikisha, na tunakuahidi tutahakikisha kwamba tunafanya kazi usiku na mchana ili kutimiza matakwa ya ndoto ambazo wewe Mheshimiwa Rais umezikusudia. Mheshimiwa Rais, katika fedha ambazo umezitoa ni nyingi, na kila mmoja wetu hasa sisi wawakilishi tunakiri kwamba fedha ambazo zimemwagika katika kila halmashauri, katika kila jimbo la nchi hii, ni dhahiri ni fedha nyingi sana, zinahitaji usimamizi mkubwa kwetu sisi viongozi. Na Mheshimiwa Rais, miongozo yako tayari tumekwisha ifanyia kazi na tumekwisha wasiliana na mtendaji mkuu wa TAKUKURU, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, kuhakikisha kwamba anafuatilia kila fedha, kila shilingi ambayo umekuwa ukiitoa kwenda kusaidia Watanzania katika maeneo yao. Tumekwisha muandikia, lakini pia sisi TAMISEMI tumefuatilia mtandao wa wizi ambao unahusisha sekta yetu TAMISEMI na sekta nyingine, na tumekwisha muandikia mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU ili kumuomba kusaidia kuhakikisha kwamba mtandao huo unafuatiliwa mara moja na wahusika wanachukuliwa hatua kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuwa kule Uvinza na maeneo mengine ametuelekeza sisi TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, tunakuahidi kwamba maelekezo yako itakuwa ni nguzo kwetu sisi watendaji kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ili kuweza kusaidia kutimiza ndoto za Watanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.